E bwana, hapa Afrika kwa sasa hivi ukitaja wasanii ambao ni nguli, wasanii ambao kidogo wana majina hapa Afrika, basi huwezi kuacha kumtaja Diamond, au sio?
Kabisa.
Tano bora anaingia, au sio?
Ya tano bora hadi tatu mbili anaweza kaingia, maana Diamond kwa sasa hivi ameshavuka boda tuseme, sio kwamba ni msanii mchanga tukasema kama kipindi kile anaanza mziki, hapana.
Mm. Eh? Eh. Eh.
Kwa sasa hivi Diamond unapotaja, yani lazima uanze kabisa namba moja.
Eh.
Yaani unajua hata sometimes inawezekana kwa upendeleo tu, yani mtu akataja namba moja ni mtu fulani, lakini Diamond kwa sasa hivi ni msanii mkubwa sana, unaona.
Eh. Eh. Afrika tano anaingia.
Lazima aingie top 5, lazima aingie Diamond Platnumz kwa sababu kwa wasanii wengi kwanza ukiangalia hata unajua tuna maendeleo kwamba mafanikio ya msanii lazima uangalie issue ya followers alionao kwanza, umeona?
Eh. Kweli kweli.
Kwa Afrika, East Africa kwanza ni mtu wa kwanza, si ndio?
Mm.
Kwa followers wengi sana, milioni 9.
Ana followers wengi sana, milioni 9 point something, manake anaendelea anaelekea milioni 10.
Alafu unatafuta tena na nili subscribers ambao wamesubscribe kwenye channel yako ya YouTube milioni 3.
Takriban milioni 3, milioni 3 na laki 4.
Sasa ukiangalia
Kwa unaweza kuona huyu ndo msanii wa kwanza kabisa ambaye anaongoza kwa subscribers hapa Afrika.
subscriber Afrika nzima, umeona?
Afrika nzima ndo msanii wa kwanza.
Sasa kama ameweza kupata subscribers wengi, hasa huwezi kusema kwamba wanampenda, umeona?
Maanake watu wengi wanampenda. Lakini wanasema Diamond amepata subscribers wengi kwa sababu yupo katika nchi ambayo inapenda sana mitandao ya kijamii. Unajua sisi hapa Tanzania pia kwa Afrika tunatajwa kwamba ni moja kati ya nchi ambazo zinatumia sana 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 mitandao ya kijamii. Eh?
Of course inatumia, lakini sasa tukija kuangalia population ya nchi ya ni watu wachache sana kwa Tanzania.
Mm. Mm.
Unajua tunaweza kuchukua kama labda huenda watu wanaotumia sana simu watu wako mijini wengi, unaona.
Okay. Mm. Kweli.
Alafu unaweza kawa unajua unaweza ni wachache kwa sababu tuchukue labda wanaotumia simu smartphone, Android phones, labda unaweza kawa ni hasa asilimia 40, kwa sababu sio wengi.
Lakini vijijini kule hamna. Mm. Mm.
Unajua walio wengi ni kuna watu ambao wako aged hawatumia mambo ya simu, mambo ya mtandao.
Mm. Mm. Yeah.
Unajua kuna watoto hapo katikati, unaona kuna watu wa vijijini, unaona, kwa sababu wanaotumia simu sasa kama watakuwa wanafika hata asilimia 30 wako mtandao.
Yeah, yeah. Yeah. Mm. Lakini kwenye wale masubscribers ya asilimia 80 si wametokea Tanzania?
Subscribers wa Diamond ya ni East Africa na East Africa ya sasa tunakuja kuongelea sasa, unajua population yenyewe waga inabeba mtu hata issue za tuzo.
Wa Diamond ni East Africa yote eti? Mhm. Mm.
Ndio maana Diamond kwa mfano kuna tuzo moja labda ameingia tuzo moja hapa ameingia na Wizkid, huwa analalamika sema sasa mimi Wizkid kwa sababu wenyewe population yao ni kama vile milioni 200 Nigeria, alafu sisi ukija kuangalia tu nani population yetu kama milioni 60.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Sasa wale kwa Nigeria ni wasanii ambao kuna watu wengi sana, alafu kule wameendelea zamani.
Kweli.
Ndio maana naambia kwamba Nigeria ni nchi ambayo unaweza kukuta mtu ana masters anashona ndala.
Kweli.
Kwa hiyo kule wamesoma watu mambo ya mitandao wamefuata, wamejua toka zamani.
Ndio maana hata Ibeti walikimbia kule.
Ya kabisa walikimbia.
Eh?
Sasa kwa hiyo unapokuja kuongea Diamond kwamba kamweka nafasi top 10, hapana.
Mm. Mm.
Mimi kwa mimi Diamond labda ni mtu ambaye anaweza kaingia top 3 kwa Afrika kwa sasa.
Mm. Mm. Kwa Diamond ni moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana hapa barani Afrika. Sasa stori kubwa ambayo inazungumziwa, Diamond unajua ni mtu fulani hivi ambaye waga anapenda sana kuonesha vitu ambavyo anavyo.
Ya sana kweli.
Na Diamond kitu ambacho anajivunia sana ni kuwa na tuzo mbalimbali ambazo amezipata sehemu.
Yaani ya washawahi kuchukua katika toka ameanza mziki akiwa mpaka sasa hivi ni mwaka wa 10 na anaelekea mwaka wa 11 ya 12 11.
Mm. Mm. 11. Alivunja rekodi ambayo aliweka 20%, eh?
20% ni msanii kitambo sana enzi za tuzo tano ya.
Alichukuaga tuzo nyingi, mwimbaji bora, sijui mtunzi bora.
Unajua ni msanii ambaye 20% kipindi hicho kuna bado tuzo zile za Kili Awards, Kilimanjaro Awards zile kabla zijaondolewa, maana zilionyesha kwamba zilikuwa na fikisi fulani kwamba walikuwa wanapendelea wanafanyeje, unaona.
Mm. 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 Mm.
Sasa walikuwa wanatoa tuzo, mtu ameshajulikana, yani kabla hata tuzo zijafika ushajua kwamba mimi nataka kuchukua tuzo ngapi.
Okay.
Sasa zikawa kuna kama kuna fikisu fulani zikawa zimeondolewa.
Mm.
Sasa 20% kipindi hicho alichukua tuzo tano, umeona. Baadaye alikuja akavunja rekodi Diamond Platnumz akachukua tuzo hizo, akawa amevunja 20%.
Mm. Mm.
Lakini 20% akwambia mpaka sasa hivi yeye ni msanii bora wa muda wote Tanzania. Anajikubali, of course lazima ujikubali wewe mwenyewe.
Yeah.
Ya, kwa hiyo sasa
Na 20% anasema kwamba kama hawataki tena kunipa tuzo basi wasubiri nikisha kufa ndo wanitaje kwamba huyu jamaa anajikubali sana yule jamaa.
alikuwaga msanii bora sana.
Mm.
Of course kipindi kile albamu yake ilikuwaga si Mane Mane, ilikuwaga ni albamu moja kali sana kipindi hicho 20%.
Mm. Inaitwa Mane Mane?
Ilikuwa inaitwa kitu kama hicho, yani nishasahau, lakini
Lakini huo Mane Mane ni wimbo ambao ulikuwemo mle.
wimbo kwenye albamu. Sasa tunaweza kaipa tu jina ile Mane Mane kwa sababu kama wimbo ulikuwemo basi kwa hivyo. Ndio hivyo kipindi hicho alifanya vizuri sana. Sasa leo Diamond bana amekuja ameposti bana kwenye Insta story yake kwamba anaonyesha kabati la tuzo zake zote ambazo toka ameanza muziki amechukua.
Mm. Mm. Ya tuzo.
Kwa hiyo anaonyesha kwamba yani yeye Ni mwamba. Kwa hiyo yani of course
Hivi hapa Afrika kwa hizo tuzo ambazo zinaonekana hapo kwenye video, eh? Hizo tuzo, wewe unahisi kweli kuna msanii yoyote ambaye hapa Afrika anaweza akamfikia?
Kwa Afrika kwa sababu unajua labda tuanzie Tanzania.
Eh? Mi sidhani. Mi sidhani kabisa.
Unajua kwa Afrika bana tujajua.
Eh. Kuna magoma kule.
Ya, kuna sababu mle kuna tuzo ambazo za ndani ndani ya nchi na za nje za Diamond ambao kaonyesha.
Kuna
Sasa zile tuzo bana tunaweza tukasema kwamba hivi hizo tuongee tu kwa Tanzania. Kwa Tanzania naona kwa zile tuzo ambazo ameonyesha kwenye ile kabati hakuna msanii.
Hakuna msanii.
Kwa yani kabisa I'm sure.
Na unajua hapa Afrika bwana, kuna Afrika ambayo ipo kusini mwa jangwa la Sahara, na Afrika ambayo iko upande mwingine, au sio?
Yeah, sure. Yeah.
Kule sasa unakuta wale wa Misri wale. Nasikia wale wa Misri bwana, mambo yao katika swala zima la entertainment music ni moto wa kuotea mbali. Na ndio maana kuna kipindi ambapo Diamond alishawahi kusema kwamba kuna rekodi fulani hivi ambayo Diamond alishagawahi kuiweka, na ni kweli amevunja hiyo rekodi kwenye upande wa kusini mwa jangwa la Sahara, Afrika ambayo iko kusini mwa jangwa la Sahara.
Yeah. Yeah. Sawa.
Na ile rekodi ni kwamba yeye bwana ana views wengi, ana views 1 billion kwenye ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho hamna mtu yoyote ambaye kashafikia hiyo kitu, au sio?
Yeah. Ah, kabisa.
Yani views 1 billion kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kuna jamaa ambaye anatokea Misri, akaja akaposti, alipomwona Diamond kaposti, na akaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaposti. Jamaa fulani hivi aga anaimbaga nyimbo za sijui ni Kihindi kile, sijui ni Kiarabu fulani hivi Misri wale, si ndivyo?
Yeah, Kiarabu Arabu fulani. Yeah.
Sijui anaimba Kimisri ndio hicho. Sasa yule jamaa akaposti kwamba yeye ana views bilioni 2. Anashangaa Diamond anaposema kwamba eti amevunja rekodi bilioni 1.
Bilioni 1.
Sasa ukiangalia rekodi kama hizo nikagundua kwamba kumbe kule watu wa Misri kule
Yeah, wanafuatilia
wanafuatiliwa sana kuliko ambao tuko huku kusini mwa jangwa la Sahara.
sana sana. Yeah, kweli. Alafu unajua bana, unajua ni kwa nchi ambazo zile za nchi za Kiarabu hizi ni vigumu sana sisi muziki wetu kufika kule, ndio maana huwezi kusikia kwamba Diamond.
Ndio maana wale jamaa sometimes waga tunawatwaga sisi sio Afrika wale.
Yeah, kwa sababu unajua bana nani Morocco kule Misri, yani zile nchi za Kiarabu hata show za wakina Diamond waga ni chache sana.
Nchi kama Oman.
Mwaka jana kama sio mwaka jana, mwaka jana hivi ndio Diamond alienda kupiga show kule, aliitwa kwenye tuzo za zilikuwa anatoa mchezaji bora wa Afrika wakina Sadio Mane. Diamond alienda kuperform pale, alikwenda kupiga show kule. Sasa tunakuja kuongelea bana Diamond bana, kwa kule sisi tusiongelee sana, tuongelee kibongo bongo, unaona? Na kusema kwa sababu tukisema Kiafrika kwamba Diamond ni bora Afrika kwa tuzo, ana tuzo nyingi, hapana.
Kuna magoma yana tuzo
Kuna watu wana tuzo kwa sababu kuna tuzo za ndani kaweka, yani zile za kama Kilo Awards zimo mle kwenye kabati. Sasa na je, tukiongea je kwa Nigeria ambao tuzo za ndani kuna kina Wizkid wanazo wamechukua ngapi, unaona?
nyingi sana. Yeah, of course, yeah.
Kuna vitu kama kwa hiyo tunabidi tuongee kibongo bongo. Unajua ile msanii aonekane kwamba ni bora lazima kidogo awe na tuzo.
Kweli.
Unaona?
Kweli.
Kuna kipindi fulani walikuwa wanabishana Young Killer na Young Dee kwamba we who the best na kati ya mimi na wewe nani the best. Walikuwa wameitwa kipindi kimoja cha Samisago, walikuwa wanaojua na Samisago walikuwa East Africa Television. Umeona? Sasa Young Killer akawa anasema wewe msanii wewe unajiona bora, ubora wako uko wapi wakati hujawahi kupata hata tuzo, umeona? Young Dee alipanic pale akasema mi wewe unaongea nini? Mbona kuna wasanii wakubwa hawajawahi kupata tuzo? Kuna wakina Juma Nature, sio kina Juma Nature, sio kina nani anawataja. Wewe unajiona bora gani? Una ubora gani? Akamwambia msanii bora lazima uonekane kwenye tuzo. Sasa wewe unaimba nini sasa watu hawakuoni, wakakuawadi kwamba wewe kweli hapa ni msanii bora.
Young Dee ndo anaambiwa hivyo.
Ya Young Dee ndo anaambiwa vile. Kwa hiyo Young Dee ni mtu ni msanii anaimba lakini hajua kupata tuzo Young Killer. Kwa hiyo waga mabifu kama yale bana huwa ya unajua bana kama Young bana waga anapenda kuonekana nani Young sasa bora kati ya Dogo Janja, Young Dee mwenyewe na Young Killer.
Na Young Killer.
Sasa nani aonekane Young bora? Umeona? Kwa hiyo ndio siku hiyo wakawa wanabishana
Kwa msanii ni tuzo.
yani tuzo. Kwa hiyo Diamond bana anatuonyesha kwamba anaona ni yale maneno maneno tu fikisu za watu kwamba nani bora nani bora. Unaona? Sasa Diamond anaamua kuonyesha kabati la tuzo alizonazo. Kwa hiyo Harmonize sidhani kama hamnaweza kumfikia.
Harmonize hana zile.
Kwa hiyo leo bana ameamua kuonyesha kwamba mimi bana nina tuzo nyingi sana.
Kweli.
Kaonyesha kabati la tuzo ili mjue kwamba anafanya kazi kijana wenu.
Kweli. Kweli.
Ya kabisa. Kwa hiyo Diamond leo ameamua kuprove kwamba I'm the best kwa kuonyesha tuzo zake ambazo ashawahi kuchukua nyingi sana.
Nyingi sana. Nyingi mno.
Mno, anatoa nyingi of course.
Bwana, tuzo ni nyingi. Bwana, story ndo hiyo ambayo tumeamua kukudondoshea mfuatiliaji na msikilizaji wa 2gether Online. Na jamani, tuendelee kujikinga na corona. Vitu vyote vinafunguliwa lakini corona bado ipo. Kwa hiyo Kujikinga kuko pale pale, usije ukasema labda ndo kwamba Paul Makonda katangaza kwamba walioko mikoani jamani turudi da, ukazani maybe corona imekata. Ndio maana watu wanasema kwamba jamani, mtagini mtu ambaye hatalala nyumbani. Sasa ukiangalia watu wanapania kwamba mtu hatalala nyumbani, unaona kabisa kwamba huyu hajikingi wala nini, au sio?
Wanahisi kama vile corona imeisha, kwamba sasa mkuu wa mkoa akaruhusu corona imeisha. Hapana, corona bado ipo, inabidi tuendelee kuchukua tahadhari tulizoambiwa na wataalamu wa afya ya tuoshe mikono kwa sabuni, tujifukize, umeona? Ya ndio hivyo, tukae nyumbani. Sometimes ukiona kama vile haina umuhimu sana kwenda kutembea, kaa nyumbani kwa sababu bado ugonjwa lipo. Na ukiangalia majirani zetu wanazidi wengi hapo Kenya wanaugua.